Na leo umelete mradi ya vijana ya Kenya nzima, ile ambaye it's the implementation of your manifesto and our manifesto of bottom-up economic transformation agenda. Your Excellency, jana ulisema ya kwamba wewe ndio unasahihisha historia ya mkoa huu wa Northern Kenya. Yale maovu watu wetu walifanyiwa, tuliongojea rais wa tano wa Kenya aje and he corrects the historical injustices and marginalization that happened to our region and to our people. Mambo ya kubaguliwa kwa mambo ya vipande na pasipoti, tunashukuru umetatua. Tulibaguliwa mambo ya barabara, umetatua. Jana ulikuwa kula mawe Modogashe, barabara ikikuja Mandera. Mambo ya kupatia watu wetu kazi umetatiza. You made sure that every person in our country, every community serves in your government. Your Excellency, you are the first president to sleep in Mandera. Wewe ulikuja hapa ukalala. Alafu mjinga mwingine akatuambia ati ulikutana na Al-Shabaab. Na akatuambia ataenda kumwambia Amerika. Ule ambaye alisema kulala Mandera rais amekutana na Al-Shabaab, maajabu ya Musa, ndio saa hizi anataka kutuambia rafiki wetu. And we are telling him kuwa rahisi kulala hapa, kukuwa na kikao na wananchi na wazee na viongozi wakiongozwa na gavana. Wewe kumwambia rais amekutana na Al-Shabaab, umetufanyia ile madharau ambaye hatutasahau. Your Excellency, hata hii boda ya sisi na Somalia na sisi na Ethiopia, it is part of the marginalization. Wakati wa Mzee Moi hii boda ilikuwa open, lakini baada ya Mzee Moi systematically using security reasons, the way they have killed our community using terror, hii boda wanatuambia boda ya Tanzania na Kenya iko open, boda ya sisi na Uganda iko wazi, boda ya Ethiopia na Kenya huko Moyale iko sawa. Mbona ikikuja kwa jamii ya Wasomali na Northern Kenya hapa kuanzia Liboi mpaka Mandera, sisi mbona tunabaguliwa? Your Excellency? Your Excellency, you must correct that historical injustice. And Your Excellency, we are very lucky to have you. If you were not the president, we could have lived without injustice. Wale wametudhulumu, wameua watu Mandera kwa kusingizia mambo ya ugaidi. Wale walifanya Wagala, wale hata waliangaisha huyu Roba akiwa governor. Wewe Your Excellency, you remember huyu Governor Roba, wewe ulipatia gari yako ya armored car. That is how you are close. Akilete habari wanamwambia hii huyu Roba mwenyewe na huyo Duale ni wagaidi. Lakini Mungu si ya zamani. Mungu akamfanya William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kama William Ruto anafanya Wakenya wakuwe sawa kupitia bila kuangalia dini, kabila, mahali anatoka, wewe meza wembe. Kama wewe uko na shida, kwa nini William Ruto amesaidia and he has corrected the historical injustice on the people of Northern Kenya? Look for the nearest transformer and hug it. Sisi tutasimama na wewe, Your Excellency.
It will take whatever. Si fiican ii dhegaysta. Reer Mandera, si fiican ii dhegaysta. Waxaan u soo kal lahaa inaan war idiin dhiibo. Xaawayda socoto waad maqasheen. Ninkii abaal kuu galo, abaalka waa loo gudaa. Mata mise moo? William Ruto abaal buu noo gale. Laakiin William Ruto gabar nagama rabo. William Ruto lacag nagama rabo. William Ruto wuxuu naga rabaa inaan kibaando goosanno. Wuu noo fududeeyey inaan kuura goosanno. 2027 kuraasta kale aan ku tartanno, laakiin sanduuqa madaxweynaha Mandera, Garis, Wajeer iyo Isiolo iyo Marsabit waxaa la rabaa labada saac inuu buuxsamo. Mata ya mwisho, Your Excellency, mimi namwambia rafiki yetu wale wa upinzani, don't lecture us from Lavington and Nairobi. Come to Mandera, come to Elwak, come to Banisa, go to Balambala, go to Eldas, tukutane kwa ground. Don't lecture us from a press conference. Wewe kuja Eldas, kuja Balambala, kuja Modogashe, kuja hapa Mandera ili tukutane. Asante, Your Excellency.
Basi Mheshimiwa Rais, naona Duale amechukua nafasi yote ya our ministers. Kwa hivyo, kwa sababu ya.